Bana, hatimaye siku ya leo ya Septemba 3, 2021, msanii Official Killy kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania aliyesainiwa chini ya lebo ya Konde Music Worldwide ameachia ngoma yake mpya ama mashine yake mpya. Ngoma inafahamika kwa jina la Ni Wewe, ni moja ya chupa ambalo Official Killy mwandani amemshirikisha bosi wake kutokea lebo ya Konde Music Worldwide maarufu kama Harmonize. Ngoma imeachiwa masaa kadhaa iliyopita. Wahi mapema kama wewe bado hujaisikiliza, inapatikana pale katika YouTube channel ya msanii Official Killy. Unaweza ukaenda pale ukaenda kuisikiliza. Kiukweli ngoma ni kali ile kinoma noma. Lakini pia hii ni ngoma yake ya tatu tangu tu msanii Official Killy atambulishwe chini ya lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Bana, ngoma imetengenezwa na producer Hunter ikifanyiwa mixing pamoja na mastering na mtu mzima Mix Killer, na kiukweli ngoma ni kali ile kinoma noma. Lakini pia katika swala nzima la uandishi wa mashairi ya ngoma hii ya Ni Wewe ya msanii Official Killy kutokea pale Konde Music Worldwide imeandikwa na msanii Official Killy akishirikiana na mtu mzima Harmonize aka Konde Boy. Of course ni moja ya chupa ambalo ukitazama maoni ya mashabiki wengi wametokea kuisifia ile kinoma noma kutokana na mahazi ya ngoma hiyo. Kama wewe bado hujaisikiliza na kusisita tena, uende ukaisikilize ngoma hiyo. Kiukweli ngoma ni kali ile kinoma noma. Huenda wewe ukahisi ngoma sio kali, ila mimi binafsi nakiri ya kwamba mzigo ni mkali ile kinoma noma. Lakini pia ngoja nipitie maoni ya mashabiki wawili watatu ambao tayari wameshaitazama ngoma hiyo au kuisikiliza pale katika official channel ya msanii Killy kutokea pale Konde Music Worldwide. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Killy 255, anaweka wazi ya kwamba ngoma ni kali, nimeielewa ile kinoma noma, imenikumbusha mbali sana. Bana, kama nilivyokuambia, mziki ambao ameufanya mtu mzima Harmonize na msanii Killy ni mziki fulani ambao una mahazi ya zamani. Ni ngoma fulani ukisikiliza for the first time utahisi ni ngoma ambazo zilitoka miaka iliyopita ile kinoma noma. Nazungumzia enzi hizo ambapo wazazi wetu walikuwa bado vijana, na ndio maana nakwambia kwamba ni mzigo ambao humo ndani Killy ameua, lakini pia Harmonize naye pia ameua ile kinoma noma. Lakini pia shabiki mwingine anakwenda kwa jina la Antonio kutokea pale nchini Rwanda, anakiri ya kwamba ngoma wameipokea kwa mikono miwili kule nchini Rwanda, na amekomenti ya kwamba anamkubali sana msanii Killy. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Abdul anaweka wazi kwamba ngoma ni kali, ameielewa ile kinoma noma, Harmonize humo ndani umetisha, lakini pia Killy amekili ile kinoma noma. Bana, huyu anakwenda kwa jina la John anakwambia kwamba Harmonize umeua sana, lakini pia Killy naye pia ametisha ile kinoma noma. Final ngoma ni kali, tumeipokea kwa mikono miwili. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Konde anakwambia kwamba Konde Gang kwetu ni raha, mzigo ni mkali ile kinoma noma, Killy wewe ni moto. Of course maoni ya mashabiki wengi ni maoni ambayo ni very positive, wakisifia ngoma hiyo na wakitokea kuikubali ngoma hiyo. Na pia kama wewe tayari umeshasikiliza, usiache kutupia maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, uniambie wewe binafsi mzigo unauonaje, ngoma ni kali ama ni ngoma ya kawaida? Bana, jina langu naitwa Christyboy_TZ. Usisahau kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean kule Facebook, Instagram, also Twitter. Bana, bye bye, see you next time.